Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la 13 na mada ambayo tunaangazia katika juma hili ni ushindi wa upendo wa Mungu, ikiwa ni katika wiki ya Juni 22 hadi Juni 28. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza, tutampisha mwalimu Ida aweze kutubariki kwa ombi.
Haya, tuamini tuombe. Baba yetu ishie juu mbinguni, twaja mbele zako wakati huu. Tunakushukuru kwa vile umetupa uhai, na wakati ambapo tunapozama kwenye lesoni tuweze kujua ushindi huu ni ushindi wa aina gani. Tuomba uweze kuwa nasi, uweze kutubariki. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amina. Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Ufunuo sura ni ya 21 aya ni ya 3 na aya ni ya 4.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao kuwa Mungu wao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti hayatakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Hii ni ahadi tamu ambayo kila Mkristo anatumainia ahadi hii ambayo tunapata katika kitabu ni cha Ufunuo sura ya 21 aya ya 3 hadi aya ya 4. Naam, sijui kama unaweza kutuambia tunaweza kukabiliana na wakati ujao kwa mioyo iliyojaa tumaini kivipi?
Ingawa nyakati zenye changamoto zinakuja, haidhuru tupitie mateso gani, haidhuru itulazimu kuvumilia magumu gani, haidhuru tupitie uzoefu gani kwa huzuni, ikiwa tuna matumaini kwamba siku bora inakuja, tunaweza kuishi leo maisha yenye maana, kusudi na furaha.
Naam. Unajua kuna wakati mwingine tunakosa tumaini kwa sababu ya kutojua kile ambacho kiko mbele yetu. Lakini pale ambapo tunajua ahadi tamu kama hizi ambazo Biblia inatupatia, na pale ambapo tunakuwa na uzoefu wa moja kwa moja na Mungu, tutaweza kuwa na ahadi hizi zitakuwa zimeandikwa katika mioyo yetu, na kwa hivyo upendo dhabiti wa Mungu ambao tunajua ni kama sumaku utakuwa unatuvuta, na pale ambapo upendo huu unatuvuta itatulazimu basi na sisi tuweze kupokea upendo huu ambao Mungu anauvuta kuja kwa sisi, kwa sababu ni wengi ambao Mungu anataka kuokoa, lakini iwapo hawatakubali zawadi ambayo anapatiana bure, itakuwa ni bure kwa wao. Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumapili ambayo ina mada inayosema tumaini wakati wa shida. Tumaini wakati wa shida. Pengine nikuulize, je, tunaweza kujiandaa kivipi kwa wakati wa shida?
Kila ambacho naweza sema ni kuwa maandalizi yanafaa kuanza saa hizi.
Naam.
Ndipo tuweze kujiandaa kwa kungoja Yesu Kristo, tunafaa kuanza maandalizi saa hizi.
Kwa hivyo ungoji mpaka wakati kuna shida ndiposa unaanza maandalizi. Kwa hivyo iwapo una safari utaanza kuandaa mapema.
Hapana. Mapema.
Siku ya safari tu ni kutoka.
Ndio.
Si wakati ule ndio unajaribu kuangalia sijui umeweka pasipoti wapi, umeweka kitambulisho wapi.
Hata utachanganyikiwa.
Hii itakufanya hata unachanganyikiwa. Kwa hivyo maandalizi ni sasa.
Ndio.
Ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 25 aya ni ya kwanza hadi 10, tunakumbana na wanawali 10. Tunajua watano walikuwa werevu na watano walikuwa ni wapumbavu ama wajinga.
Wajinga.
Wote walionyesha ni kana kwamba wanafanya maandalizi. Lakini ilipofika wakati wa mgogoro, ndipo wale ambao hawakuwa wamefanya maandalizi kabambe waliweza kudhihirishwa ni akina nani. Kwa hivyo hata sisi inaonekana kana kwamba ni sisi sote tunafanya maandalizi kwa sasa, lakini mgogoro unaweza kuonyesha tabia zetu ziko vipi.
Maandalizi. Yeah.
Kwa hivyo mgogoro inadhihirisha tabia za kila mmoja zinakuwa vipi.
Kufungwa kwa mlango wa rehema kwa wanadamu kunafuatwa na wakati wa taabu ambao mfano wake haukuwapo tangu ilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Ufunuo 16 huelezea mapigo saba ya mwisho ambayo yatamwagwa juu ya ulimwengu mwovu. Lakini kama ilivyokuwa kwa mapigo yaliyoipata Misri, watu wa Mungu watalindwa dhidi yake.
Angalia ahadi katika Danieli, na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Hiyo ni Danieli 12 aya ya kwanza. Hii lazima inarejelea kitabu cha uzima. Ikiwa tumebaki waaminifu kwa Yesu, majina yetu hayatafutwa katika kitabu cha uzima.
Naam, kwa hivyo tunaona kuna matukio ambayo yanatokea. Tukio la kwanza tunaona kuna kufungwa kwa mlango wa rehema.
Rehema
Tukio la pili tunaona kutakuwa na taabu ambayo haijai onekana tangu kuwepo kwa taifa.
hapa duniani.
Na tunajua kuna yale mapigo saba ambayo yatamwagwa. Lakini kama vile ambavyo tumeweza kusoma katika kitabu ni cha Kutoka, kuna wale Waisraeli ambao walikuwa katika muji wa Gosheni ambako yale mapigo ya Mungu hayakuweza kuwafikia.
Hayakuwapata.
Kwa hivyo mapigo haya yaliweza kufikia wale wa Misri, lakini hayakuweza kuwapiga wale Waisraeli. Kwa hivyo hata sisi wale ambao tutakuwa tunajiita kwa jina la Bwana, wale ambao tutakuwa tunamtumainia Bwana, tunaona pale mapigo haya saba yakimwagwa tutaweza kuokolewa kutoka kwayo. Na sababu ya kuweza kuokolewa ni kwa sababu tumemtumainia Mungu. Pengine nikuulize swali, mbona mlango wa rehema unafungwa? Je, ni kwa sababu upendo wa Mungu umekwisha ama je, ni kwa sababu rehema za Mungu zimekwisha?
Hapana, naweza kusema kuwa mlango wa rehema utafungwa kwa sababu watu watakuwa wamefanya maamuzi yao.
Naam.
So kama yule ameamua kukuwa mtakatifu, atabaki kuwa mtakatifu, na yule ambaye hatakuwa
Anadhulumu, atazidi kudhulumu.
atazidi kudhulumu.
Kwa hivyo tunaona mapigo haya pale ambapo yanatokea si kwa sababu upendo wa Mungu umepoa ama umekwisha, ni kwa sababu watu washafanya maamuzi yao ya umilele.
Mungu hapana,
Kwa hivyo kuna wale ambao wamechagua kumtumikia Bwana na kuna wale ambao wamechagua kutomtumikia Bwana. Kwa hivyo haijalishi watapewa miaka ngapi ingine, tunaona bado ile kauli ambao wameshakata bado wataichukua hiyo kauli bado ile ile.
wameshakata, Wameamua.
Na vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Mwanzo 6:3 kuteremka, tunapata kwamba kuna wakati Roho wa Mungu aliweza kutolewa katika ulimwengu huu.
Ulimwengu.
Na tunaona pale Mungu anasema hatashindana na wanadamu. Kwa hivyo anashuka chini ili kuona ni yapi yale ambayo yanatokea. Na tunaona katika kitabu ni cha Mwanzo 7 gharika inaweza kuja. Kwa hivyo si upendo wa Mungu ulikuwa umekwisha. Watu walikuwa wanafanya vitu vile ambavyo wanataka. Kwa hivyo hata wangepewa muda wa ziada wa kuweza kufanya maamuzi bado.
Kwa Kiingereza wanasema the world was continually evil.
Naam, na kwa hivyo itafikia wakati, kwa hivyo wale ambao hawamchi Mungu bado hawamchi Mungu, na wale ambao wanamcha Mungu watakuwa wakimcha Mungu. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 8 aya ni ya 29, tuweze kuona je, ni kipi hiki ambacho kitaweza kutufanya tuweze kusimama.
Yohana
Kitabu ni cha Yohana sura ni ya 8 aya ni ya 29.
nasema kwamba naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
Kwa hivyo tunaona Yesu mwenyewe anasema kwamba baba yake alikuwa pamoja na yeye. Na kitu ambacho kiliweza kuchochea baba kuwa pamoja na yeye ni kwa sababu aliyatenda ama alifanya mambo ambayo yanampendeza.
Fanya ambayo yanampendeza
Kwa hivyo wale ambao watakuwa wamefanya mambo ambayo yanampendeza Mungu, Mungu ataweza kuwa pamoja nao wakati huu mgumu.
pendeza
Kwa hivyo kuna wakati mgumu ambao unakuja, na kama vile ambavyo tumesema maandalizi ni sasa. Na pale ambapo tunajiandaa tusije tukasahau wale ambao watakuwa wamemkubali Kristo ataweza kuwa pamoja nao katika hatari hii. Kumbuka Mungu hatutoi katika ulimwengu bali anatulinda dhidi ya uovu. Sijui kama kisa cha Shadrach, Meshach na Abednego, sijui kama Mungu aliwatoa kwenye moto ama aliwaacha wakapita kwenye moto, lakini akapita na wao kwenye moto.
Aliwacha akapita kwenye moto na akapita na wao.
Kwa hivyo hata sisi tunatumaini lile kwamba iwapo tutamtumainia Mungu atakuwa pamoja na sisi. Kwa hivyo tunatumaini wakati wa shida. Sijui kama utatusomea kitabu ni cha Zaburi 27:5, alafu nitasoma Zaburi 91 tuweze kuona ahadi ambazo Mungu ameweza kutupatia katika neno lake, na ahadi hizi ni zetu kuweza kuzichukua. Tusomee Zaburi 27:5, alafu mimi nitasoma kitabu ni cha Zaburi 91.
27:5.
Naam, sijui kama umepata Zaburi.
Aya. Zaburi 27:5 inasema ya kwamba Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba.
Mwalimu, Mungu anatuinua juu ya mwamba, na licha kuwa anatuinua juu ya mwamba, anatusitiri wakati wa mabaya.
Mwamba.
Kwa hivyo hili ni tumaini ambalo kila Mkristo anapaswa kulishikilia ama kulijua kama vile ambavyo umesema.
Maovu. Kulijua.
Na ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 91 hadi 11, nitasoma 7 ambayo inasema, ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watachukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ndio.
Kwa hivyo tunaona kuna mabaya ambayo yanakuja, lakini Mungu anaweza kutulinda dhidi ya mabaya haya.
Anakulinda.
Kwa hivyo hili ni tumaini la kila Mkristo, lakini lazima uweze kuwa umelisoma, kuwa umeuliweka moyoni mwako, ndiposa uweze kuliclaim, uweze kulitaja ama kulisema. Na tunajua Roho Mtakatifu wakati wa taabu hii ataweza kutukumbusha ahadi hizi tamu ambazo zitatuwezesha kuvuka salama.
Kusimama. Kuna wengine ambao wameelewa vibaya dhana ya kuishi wakati wa taabu bila muombezi ama mpatanishi. Yesu anakomesha upatanishi wake katika patakatifu pa mbinguni wakati kila mtu amefanya uamuzi wake wa mwisho kwa ajili yake au kinyume chake. Lakini hii haimaanishi kuwa tuko peke yetu katika wakati huu tukitumainia nguvu zetu wenyewe. Yesu ametuhakikishia kuwa atakuwa nasi siku zote. Hiyo ni Mathayo 28 aya ni ya 20. Imani hutumaini wakati ambapo haiwezi kuona na kuamini hata wakati ulimwengu unaotuzunguka unasambaratika. Wakati wa taabu, imani yetu inaimarika na hamu yetu ya umilele huongezeka kiasi kwamba shauku yetu pekee ni kuishi na Yesu milele.
Naam, amina. Kwa hivyo tumeona imani hutumaini wakati ambapo haiwezi kuona. Kwa hivyo lazima tuweze kuwa na imani hii ambayo itatumaini hata kama haioni,
Kuona. Wakati hata haioni.
lakini ni kwa sababu ya uzoefu wa moja kwa moja na Yesu Kristo ambaye anatuwezesha kukumbuka ahadi tamu hizi. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu ina mada inayosema tumaini katika kurudi kwa Yesu kuliko karibia. Mwalimu, tumekuwa tukisikia kwamba Yesu anarudi tukiwa watoto. Mababu zetu walisikia Yesu anarudi. Inakuwa vipi? Je, tukose tumaini ama bado tuzidi kutumainia?
Kitu ambacho tunafaa kujua ni kwamba kurudi kwake kuu karibu.
Naam. Naam.
Tuwe na hilo tumaini kuwa anarudi hivi karibuni.
Mwalimu, sijui kama utatusomea kitabu ni cha Habakuki 2:2 ili tuweze kujua, je, kukawia kwa unabii inatupasa kufanya nini?
Haya, Habakuki 2:2 inasema kwamba Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Naam, 3.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Kwa hivyo ijapo kawia ingoje, kwa sababu haina budi kuja.
Kuja, haina budi kuja.
Na vile vile ukisoma katika kitabu ni cha waraka wa pili wa Petero, waraka wa pili wa Petero 3:9 inasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani. Kukawia kama wengine wanavyo Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyo kudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Kwa hivyo kukawia kwa Yesu
Anataka kila mtu aweze kufikia toba.
Naam, kwa hivyo tukishatambua hili hatutakejeli. Kwa hivyo tutajitahidi tuweze kufikia toba kwa sababu tunajua mlango wa rehema bado hujafungwa. Kwa hivyo tufanye uamuzi wetu wa kumkubali Bwana kungali nafasi, kwa sababu wakati unakuja pale ambapo hatutaweza kufanya kazi hii ya Bwana, ama wakati ambapo hatutaweza kufanya uamuzi, kwa sababu tutakuwa tumechukua upande wa shetani ama upande wa Kristo.
Uamuzi. Mungu
Naam, ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo sura ni ya 6:15-17, usome kitabu ni cha Isaya 25:8-9, vile vile usome katika kitabu ni cha Ufunuo 19:7, tunaona kuna mitazamo miwili ya watu ama kuna mitazamo miwili ya makundi mbili ambayo watakuwa katika ulimwengu huu. Tunaona kundi la kwanza ni lile ambalo litakuwa limetenda dhambi, watajaribu kujificha ili wasije wakauona uso wa Bwana. Kwa hivyo kuna wale ambao watakimbia kutoka kwa Bwana ili wasije wakamuona, na kuna wale ambao watakuwa wakisema huyu ndiye Mungu ambaye tumekuwa tukimngoja.
wakamuona, tukimgoja.
Kwa hivyo kule kusubiri kwao kutakuwa kumezaa matunda, kwa sababu yule ambao wamekuwa wakimsubiri yuaja. Kwa hivyo ni ombi langu kwamba tuweze kuwa katika kundi la wale ambao wakimuona Kristo watamkimbilia kumlaki, kwa sababu wamekuwa wakimsubiri. Tusije tukakimbia kutoka kwa uso wa Bwana, bali tukimbie kumlaki Yesu Kristo.
Kumlaki.
Ni makundi tu mawili ambayo yatakuwepo wakati wa mwisho. Na tunaona pia kuna ahadi tamu ya kurudi kwa Yesu ambayo kila Mkristo anaitumainia, na ahadi hii inapatikana katika kitabu ni cha Tito 2:11-12, pale ambapo tunaona kuna the blessed hope kwa kimombo wanasema ya ujio wa Yesu.
Msalaba wa Kristo utakuwa sayansi na wimbo wa waliokombolewa milele zote. Ndani ya Kristo aliyetukuzwa watamwona Kristo aliyesulubiwa, kwamba muumbaji wa sayari zote, mwamuzi wa miisho ya watu wote, aliweka kando utukufu wake na kujinyenyekesha kwa sababu ya upendo wake kwa mwanadamu. Daima yote haya yataamsha mshangao na kuhamasisha ibada katika sayari zote.
Naam, kwa hivyo tunaona kwamba kuna wale ambao wataimba wimbo wa Musa na mwana kondoo.
Kondoo.
Kwa hivyo tujitahidi tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao wataimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, kama vile ambavyo ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo sura ni ya 15 aya ni ya 3. Na siku ya Jumanne ina mada inayosema milenia duniani. Ufunuo 19 inamalizia kwa taswira, Ufunuo 19 inamalizia kwa taswira ya ajabu ya kurudi kwake Yesu na kuangamizwa kwa waovu. Lakini simulizi hii haijaisha. Ufunuo 20 hutujulisha kipindi cha miaka 1000 kinachojulikana kama milenia. Naam, tutaenda moja kwa moja hadi kitabu ni cha Ufunuo sura ni 20 tuweze kuona je, milenia inakuwa vipi. Kitabu ni cha Ufunuo sura ni ya 20 aya ni ya kwanza hadi 3. Ufunuo wa Yohana 20:1 hadi 3 inasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Kwa hivyo miaka 1000 inaanza na Shetani akifungwa.
Akifungwa.
Naam, na tunaona anafungwa kwa mnyororo. Je, anafungwa kwa mnyororo ama inakuwa vipi? Kwa sababu tunajua kitabu cha Ufunuo kimeandikwa kwa mifano. Je, unaweza kumwelezea msikilizaji pale ambapo Biblia inasema akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, na anatumia mnyororo mkubwa mkononi mwake kumfunga Ibilisi.
Okay. Inamaanisha kwamba kwa muda huu wa miaka 1000 atakuwa amezuiliwa katika dunia hii ya ukiwa isiyo na watu, amefungwa na hali ambazo yeye mwenyewe ameumba.
Tatu inasema akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Kwa hivyo tunaona miaka 1000 hawezi kuwadanganya watu. Je, mbona asiwadanganya watu? Kumbuka katika ujio wa Yesu wale ambao watakuwa ni Waovu watakufa, wataangamizwa.
Wataangamizwa.
Kwa hivyo hakutakuwa na mtu wa kudanganya kwa lugha nyingine.
Kumjaribu.
Kwa hivyo shetani atakuwa peke yake na wale malaika zake. Ine inasema, kisha nikaona viti vya enzi, wameketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Kwa hivyo tunaona wale ambao watakuwa wamemwamini Mungu wanaelekea mbinguni kuweza kutawala na Yesu kwa miaka 1000.
Yesu.
Kwa hivyo wadhambi wamekufa, shetani ameweza kutiwa mnyororo, na wale ambao wanamwamini, wale ambao walikuwa wamemwamini Mungu wanaelekea mbinguni ili kutawala pamoja na Yesu kwa takriban miaka 1000.
Oh.
Na kuna kazi ambayo watakuwa wakifanya ambayo tunajua ni kuhukumu, kwa sababu maswali yatakuwa tu ni mengi sana, labda mbona huyu hayuko huku na huku. Na sijui itakuwa vipi baada ya miaka 1000. Tunaona wale ambao watakuwa ni waovu wataweza kufufuliwa ili kuweza kupokea ujira wao ama kuweza kupokea hukumu.
Hukumu.
Na pale ambapo wanafufuliwa, shetani anaandaa kikosi chake maalum ambacho anaona ni kana kwamba bado wanaweza wakamshinda Mungu.
Wakashinda.
Kwa hivyo tunaona watu hawa bado wana ule moyo mgumu, kwa sababu licha ya kuwa wamefufuliwa bado wako tayari kukabana kona Yesu Kristo, lakini tunaona moto ukitoka mbinguni na kuangamiza.
Yesu. Manabii hapa wanakazia maangamizi makubwa katika ujio wa pili wa Kristo, na kwamba hakuna mtu atakayeachwa hai duniani katika kipindi hiki cha miaka 1000. Shetani na malaika zake waovu wanabaki kutafakari msiba unaosababishwa na uasi wake. Ulimwengu mzima unatambua upya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu anashughulikia tatizo la dhambi ili kwamba isiinuke tena. Kuna njia tatu kuu ambazo kwazo Mungu hulifanya hili. Kwanza, anafunua upendo wake usio kifani, shauku kuu na juhudi zisizo na kikomo za kuokoa wanadamu wote. Pili, anafunua haki yake, kutopendelea kwake na uadilifu wake. Tatu, anaruhusu ulimwengu kuona matokeo ya mwisho ya dhambi na uasi.
Naam, kwa hivyo tunajua kuna ule mfano ambao Mungu anasema aweze kuacha ngano na magugu yaweze kumea pamoja mpaka wakati wa mavuno, na pale ndipo ambapo tunajua mbivu na mbichi.
Magugu yawe pamoja. Mavuno.
Kwa hivyo kuna wakati ambao unakuja, kwa sababu kwa sasa inaonekana ni kana kwamba kila mtu anafanya kilicho chema machoni pa Mungu, lakini kuna wakati ambapo magugu yataweza kudhihirishwa ni yepi. Sijui kama tusomea kitabu cha Yeremia 4:23, 26 ili tuweze kuona pale ambapo Yesu anakuja hali ya dunia itakuwa vipi.
Haya, nasema ya kwamba naliangalia nchi na natazama, ilikuwa ukiwa, haina watu. Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru. 24. Naliangalia milima na tazama, ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko. 25. Nikaangalia na natazama, hapakuwa na mtu hata mmoja, na ndege wote wa angani wamekwenda zao. 26. Nikaangalia na tazama, shamba lililozaa sana limekuwa ukiwa, na miji yake yote ilikuwa imebomoka mbele za Bwana na mbele za hasira yake kali.
Naam, tunaona pale vitu ambavyo vinabomoshwa kutokana na hasira ya Bwana, na tunaona hakuna kitu ambacho kitakuwepo katika ulimwengu huu isipokuwa shetani.
Hasira ya Bwana. Ulimwengu utakuwa ukiwa.
Na kama vile ambavyo tumesema hapo juu, shetani wakati anatiwa mnyororo ni kuashiria kuweza yeye pekee ndiye atakuwa katika ulimwengu huu.
Ulimwengu.
Naam, sijui kama utatusomea Yeremia 25:33.
25:33 inasema ya kwamba na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, Hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
Naam, tunaona wakiwa samadi juu ya nchi, na kitu ambacho kinafanya wasiweze kuzikwa na kusikiwa na wakuwalilia, watakuwa wameangamizwa. Hakutakuwa na watu wa kuwalilia wala kuwazika. Kwa hivyo miili yao itakuwa imetapakaa kote kote.
Huku na kule
Kwa hivyo ni tumaini langu kwamba tutakuwa katika kikundi cha wale ambao
kwa washindi.
watakuwa washindi ili waweze kuwa majaji mbinguni. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatano ambayo inasema ni hukumu katika millennium. Na hili nimeligusia kidogo pale ambapo tumesoma kitabu ni cha Ufunuo 20:4 hadi 6. Tunaona waadilifu wanafanya nini wakati wa miaka 1000, kwa nini ni muhimu. Kwa hivyo tunaona waadilifu watakuwa wakifanya kazi ya kuhukumu.
Kuhukumu.
Watakuwa wanafanya kazi ya kuhukumu. Sijui kama utasoma kitabu cha Ufunuo sura ni ya 20, usome aya ni ya 4 hadi 6.
Inasema ya kwamba kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ila chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. 5. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. 6. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Kwa hivyo tunaona kuna kutawala pamoja na Kristo kwa miaka 1000, na tumeweza kuambiwa heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Na Kristo.
Kwa hivyo iwapo utafufuliwa baada ya miaka 1000 utakuwa umepotea. Kwa hivyo tunaambiwa tuweze kufanya hima, tuweze kupatikana katika ufufuo wa kwanza ambao utakuwa ni ufufuo wa wenye haki, ambao ukisoma katika kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza 4:16 kuteremka, inatuambia kuna wakati ambapo Bwana Yesu atashuka na sauti ya baragumu na ataweza kuwafufua wale ambao wamelala mavumbini. Alafu wale ambao watakuwa hai pia watakusanyika pamoja ili kuelekea mbinguni. Naam, 7 inasema na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa toke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambayo hesabu yao ni kama mchango wa bahari. Kwa hivyo ni kama mchango wa bahari. Kwa hivyo tunaona shetani bado anawadanganya watu.
Anataka kuwadanganya watu.
Kwa hivyo ile tabia ya shetani bado ipo ndani yake, inajidhihirisha.
Inajidhihirisha
Shetani amekuwa mdanganyifu tangia mwanzo, na shetani anakuwa mdanganyifu hata pale ambapo yuko tayari kuangamizwa.
mwanzo
9 inasema wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
na milele.
Kwa hivyo tunaona kuna shetani, kuna manabii wa uongo na kuna yule mnyama, wote wanatupwa katika ziwa la moto. Vile vile wale ambao hawatakuwa wamemcha Bwana, ambao majina yao hayatapatikana katika kitabu cha uzima, watatupwa kwenye ziwa la moto vile vile.
Mwishoni mwa milenia, sio tu waovu wote watafufuliwa, bali mji mtakatifu Yerusalemu mpya unashuka duniani kutoka mbinguni. Hiyo ni katika Ufunuo 21 aya yake ni ya 2. Watakatifu wamekuwa wakiishi na kutawala pamoja na Kristo katika Yerusalemu mpya kwa kipindi cha milenia. Sasa mwishoni mwa ile miaka 1000, jiji hilo linashuka duniani pamoja na Mungu, Yesu, malaika na wote waliokombolewa.
Kila mtu yuko tayari kwa vita vya mwisho vya pambano kuu. Dhambi iko karibu kutokomezwa kabisa.
Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 20 10 mwishoni nasema nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Je, wanateswa hivi ama inakuwa vipi? Tunajua Ufunuo umeandikwa katika mifano. Ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 37:20 inasema vipi? Tunataka kuona hawa ambao wataangamizwa. Je, kuangamia kwao kuko vipi? Kitabu ni cha Zaburi 37:20.
Zaburi ngapi?
Zaburi 37:20
Inasema ya kwamba bali wasio haki watapotea, nao wamchukiao Bwana watatoweka. Kama uzuri wa mashamba, kama moshi watatoweka.
Kwa hivyo wanatoweka na hawatakuwepo kama moshi.
Moshi.
Kwa hivyo wataondoshwa kabisa, wasikuwepo. Kwa hivyo binadamu wale waovu hawaendi kuchomeka milele na milele, wataondoshwa na kuwepo na kutokuwepo katika na wataondoshwa milele. Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ni Alhamisi ambayo ina mada inayosema milele mbili. Ina mada inayosema milele mbili. Ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa pili sura ni ya 5 aya ni ya 10, tunaona kwamba watu wote watakuja hukumuni ili kupokea ujira kulingana na kile ambacho wamefanya. Kwa hivyo hata shetani mwenyewe atakiri. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa tukiambiwa pale ambapo tulikuwa dogo, hukumu ikifanyika itakuwa ni kama video ambayo itakuwa ikionyeshwa. Sijui unafunuliwa video yako, inaonyeshwa, inachezwa, inachezwa, unaambiwa sasa umepotea kwa sababu ya hiki na hiki, tena mwingine anachezewa yake. Nikajiuliza basi ikiwa itakuwa hivyo, si itakuwa muda mrefu sana kabla hukumu za watu kuweza kutolewa. Lakini sijui inakuwa vipi. Je, ni video ama itakuwa vipi? Sijui kama unaweza ukatufahamisha.
Mara tu vitabu vya kumbukumbu vinapofunguliwa na jicho la Yesu kuwatazama waovu, wanatambua kila dhambi waliowahi tenda katika maisha yao. Wanatambua mahali nyayo zao zilipotelea na kuondoka katika njia ya usafi na utakatifu, kiasi ambacho kiburi na uasi vilipowafikisha katika kuvunja sheria ya Mungu. Majaribu ya udanganyifu walioyapalilia kwa kulea dhambi, mibaraka iliyotumiwa vibaya, wajumbe na Mungu waliodharauliwa na kupuuzwa, maonyo yaliyotupiliwa mbali, mawimbi ya rehema yaliyorudishwa nyuma na moyo mgumu usiotubu. Vyote vinaonekana kama vilivyoandikwa kwa herufi za moto.
Naam, kwa hivyo tunaona pale tu ambapo jicho la Yesu linawatazama, inaweza kuwa, tunasema inaweza kuwaletea kule ambako wameanguka, inawaletea kumbukumbu zao.
Kumbukumbu zao.
Vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo pale ambapo Petero aliweza kufanya nini? Aliweza kumkana Yesu mara tatu. Kumbuka pale ambapo Yesu anamtupia jicho na kumwangalia, ndipo alipokumbuka, naam, aliniambia, aliyatabiri haya, akasema jogoo kabla awike mara tatu nitakuwa nimemkana.
Ndipo akaweza kukumbuka. Aliyatabiri haya mara tatu.
Na kwa hivyo kutokana na kule kuangaliwa na Yesu kuliweza kuchochea yeye kupata kumbukumbu.
Kukumbuka,
Vivyo hivyo wale ambao watakuwa wameanguka watakuwa na kumbukumbu nini ambacho kimewaangusha, na wataweza kukubaliana na kauli ambayo Mungu ataweza kupatiana, kwa sababu wataona kinaganaga vile ambavyo Mungu ameweza kuwapigania, kujaribu kuwakomboa, lakini ni kutokana na kutojali kwao ndiposa wameweza kupotea. Mungu anataka kila mtu aweze kufikia toba, na iwapo tutakubaliana na hili ataweza kutukomboa.
kufikia toba.
Kwa hivyo tunaona kuna makundi mawili pale ambapo Yesu anakuja. Kuna wale ambao watapokea uzima wa milele na kuna wale ambao wataangamizwa.
Habari njema ni kwamba shetani na malaika zake waovu wataangamizwa katika ziwa la moto. Dhambi na wenye dhambi wataangamizwa kulingana na Ufunuo ambao tumesoma hapo 20 aya yake ni ya 9. Watateketezwa kwa moto na kuangamizwa, Na wala si kuteswa milele. Kifungu kinachofuata kinatumia maneno milele na milele. Kulingana na muktadha, neno milele daima linamaanisha isiyo na mwisho, lakini hadi jambo fulani litimie kabisa. Kwa waliopotea, uharibifu wenyewe ndio wa milele na wala si kitendo cha kuharibu. Mungu si mtesaji wa milele.
Naam, kwa hivyo tunaona tabia ya Mungu imeweza kutiwa doa na wale ambao wanasema kwamba Mungu atawatesa watu na nikana kwamba anafurahia kuwatesa watu.
Tulikuwa tunaambiwa kidole kimoja kitachomeka kwa miaka 1000, alafu tena hicho chingine kichomeke.
Kwa hivyo tulikuwa tukivutwa kwa Bwana kutokana na woga, si kwa sababu upendo ambao unapaswa kutuvuta kwa Yesu Kristo.
Lakini sio hivyo. Uoga.
Kwa hivyo kuna watu ambao wanawatiisha watu kutokana na kuwapatia woga ama kuwauzia woga. Kwa hivyo neno la Mungu halitaki kuweza kuuzia watu woga. Ninaelewa kwamba tunapaswa kuongea ukweli, lakini woga usije ukawa ndicho kitu ambacho kinawachochea watu kuja kwa Mungu.
Kinatuvuta kwenye Mungu
Inapaswa tuweze kuchochewa na upendo wa Mungu.
wake.
Naam, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni ambayo ni pambano kuu, na tunaweza kuona pambano kuu limekwisha, dhambi na wenye dhambi havipo tena, ulimwengu wote uko safi. Mdundo wa mwafaka wa furaha unapiga katika uumbaji wake wote kutoka kwa yeye aliyewaumba wote. Vinatiririka uzima na nuru na furaha katika maeneo yote na nafasi isiyokuwa na ukomo, kutoka kwa atomu ndogo sana hadi ulimwengu mkubwa sana. Mambo yote vyema, mambo yote vyenye uhai na visivyo na uhai, katika uzuri wao usiokuwa na kivuli na furaha kamili, vinakiri kuwa Mungu ni upendo. Kwa hivyo tunaona mwishoni Mungu anashinda, shetani anashindwa.
Mshindwa.
Na katika na mchakato mkubwa, mchakato wote wa pambano kuu, tunaona kwamba dhambi itaweza kushindwa. Kwa hivyo dhambi ikishindwa, watakaokuwa wametenda dhambi pia nao wataweza kuangamizwa, bali wale ambao watakuwa wametenda kulingana na mapenzi ya Mungu wataweza kupata uzima wa milele. Kwa hivyo ni tumaini langu kwamba utakuwa miongoni mwa wale ambao watapokea uzima wa milele. Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni katika robo hii. Wiki ijayo tutakuwa tukianza kuangazia kitabu cha Mariko. Naomba mtaweza kushiriki pamoja na sisi tangia somo la kwanza hadi la mwisho. Kwa kutamatisha, tutaweza kuamini tuweze kupata ombi. Mungu Baba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa upendo ambao umeudhihirisha kwa mwanadamu, hivi kwamba uliweza kumtoa mwana wako ili yeyote atakaye kuamini asije akapotea, bali aweze kuwa na uzima wa milele. Zidi kuwa pamoja na sisi, zidi kutuvuvia Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza katika safari hii. Japo kuwa bahari inazidi kuchafuka, ukaweza kuwa kiongozi wetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.